Yes, wa Kenya, huyu ni CS mtu wangu kutoka Western mtu wangu, ana confess, anasema kwamba kuuza Ruto mtu wangu huku Western ni ngumu sana mtu wangu. Ani ako kwa cabinet mtu wangu, na anafosiwa mtu wangu kuuza huyu mtu huku Western mtu wangu. Ameconfess mtu wangu, amesema ameona hiyo ni ngumu na imemshinda mtu wangu. Anajaribu lakini imemshinda. Usiseme mimi ndo nimesema mtu wangu, hebu sikiza mwenyewe akiconfess mtu wangu.
Leadership wa ODM. Mimi vile mnajua nilikuwa deputy party leader. Alafu wakati nilienda kwa executive nikatoka. Saa hii tuna leaders katika ODM ambao sisi tuna support. Ndio kwa sababu nimesema, kwa sababu mimi saa hii niko kwa ground. Eh? Si nilisema jana nilikuwa Bumula, leo niko hapa. Wiki ijayo naenda Sirisia, hiyo wiki ingine naenda ule Kiminini, na ninasikia watu wakinung'unika, haswa watu wa kutoka kwetu. Anasema tunaona vijana wetu wanafukuzwa kwa nini? Na unajua mimi sina jibu kwa sababu siko pale kujua ni kwa nini wanafukuzwa. Ndio kwa sababu nasema wakati huu ni kipindi cha lala salama. Tukifika mwezi wa 8 watu wanaanza kukimbia, eh? Watu wanaanza kukimbia kutafuta viti yao. Saa hii unatoa mtu wa komiti kuwa huko miezi miwili itakusaidia nini? Hmm? Na hii ndio inaleta mchanganyiko, mgawanyiko mkubwa. So saa hii tuache hiyo, tuje pamoja tuone tulikosea wapi, eh? Alafu tuwe pamoja kama tunataka tuzungumuze na UDA mambo ya 2027, tuzungumuze tukiwa pamoja. Hiyo ndio lengo langu, kwa sababu hao ambao wanaamua pengine hawatoki huku, eh? Mimi ndio natoka huku, mimi ndio nasikia yale inasemwa hapa. Hao wanatoka kwa sehemu nyingine wakaamua, wanaamua kule Nairobi, eh? Na wajui hapa. Sasa saa hii mimi niko hapa, ndio mimi najua yale watu wanaongea, ndio. Na unajua sasa hawa ambao wanafukuzwa pia wanatoka kwa Waluhya, ni Waluhya wenzetu. Sasa sisi tuna kazi inakuwa ngumu.
Hali ODM ikoje Western sasa hii? Iko bado iko imara? ODM bado iko imara Western?
Sasa inawezaje kuwa imara kama tuna hii shida? Nasema si mimi nimesema, huyu ni mjumbe wenu, ni mtu wa ODM. Maana najua hata yeye ameniuliza swali, ako hapa akasema ODM namna gani? Akasema mimi ni mmoja kwa ODM, wewe ndio mjumbe. Sasa yeye pia anapata anasukumwa unaona, lakini nina hakika kwa sababu Jumatatu wabunge wa Kakamega wote wanakutana na wale viongozi, tuone pia kule Kakamega tuna msoso hapa na pale, tuone kama tunaweza kuja pamoja. Sawa. Yeah.